There's a client amenituma nimwangalie Isuzu ELF, na ndo nimefika hapa kwa yard mahali iko. Yeah, if you look, niko kwa yard auctioneer and this is the truck. Ah, yeah. Isuzu ELF ile mtumba. Tuone venye iko. Nilishaangalia kichwa. Yeah, it's an accident free if you look at it all around. Haja gongo ama ni interior is perfect. So hapa ndio maneno iko. Yeah, so if you look at gari za mtumba, they have a lot of fuses because kila kitu inakuanga ni moto. Yeah, that's why unaona iko na mavitu mingi mingi hivi. Yeah, because hii inatumia moto na everything is electric. That's why it has all these cables, yeah. It has a lot of cables. Na hii ndio unakutanga watu wengi watakangi kuhusu gari za mtumba because they say that hii gari inasumbua because inaweza pata shida, but you should always look for a good mechanic mwenye atakuangalia hiyo gari vizuri. Nimekam ku preview before client akuje, ndio nimpatie the remarks before hata yeye mwenyewe akuje, cause kuna ile pia mimi naweza ona na nijue kama iko sawa ama haiko sawa, na yeye then akuja fanya final na mechanic wake. If you look at the engine, iko na a lot of leakage. Yeah, that as you per se hatuwezi change or kuruka tuseme ati haina leakages cause
Acha kwanza nione, cause ukiangalia hadi hapa they had opened the engine, the complete, cause pia huko ndani naona kuna silicons, if you look at huko.
Generally unaweza jua that hii engine imefunguliwa from the look of it. Cause ukiangalia inamwaga oil mpaka huko mbele, mpaka huko kwa power steering bado ina leak.
Yeah, but acha tuipatie funguo tuigurumishe kwanza tuone venye iko. If you look diff, yeah, the diff also had some few leakages, inakaa ilikuwa ina leak, but
Hizi gari za second hand, you can never find a complete truck ati upate ati hii gari iko 100% ati hakuna ati makosa iko nayo, haikosangi hizo
vitu mbili tatu. So wacha niende funguo nigurumishe tusikie kwanza venye inaguruma, kwa hiyo leakage, there must be something.
Wamesema that mwenye atakuja kugurumisha ametoka na gurumisha gari ingine, so we'll have to wait mpaka akuje because lazima niambie client gari inaguruma ama igurumi.
Yes, ni kama wameitampa or what not, but the engine
It has a lot of story to say, but itaguruma. Sasa tungoje hiyo jamaa afike. Gari za kuchotwa. Gari ya kuchotwa man, lazima kwanza mtu aende angalie ground. Nimetumia client picha hata before jamaa wa kugurumisha akuja ameniambia tuachane nayo because of the leakages at a few points zenye nimeidentify huko kwa power steering. Unajua ni vizuri unaambia tu client mapema before hata akuje achome. Mtumia the pictures and everything. Pia nimeambia iko na shida ya starter, nimemuelezea. Imemturn off. So ameniambia, "Jemo, tafadhali tuachane na hiyo gari." Yeah, but si ati ni gari mbaya. It's going on a price of 880. Hii ndio condition yake. Naweza kuja na mechanic wako angalie hiyo. Juu iko na shida ya starters and a few leakages. Engine ni ukweli walikuwa wamefungua, but it's an accident free unit. Organize yourself. Tutakuonyesha mahali gari iko na kuja utest. Kwa si ati ni shida kubwa, venye client ameogopa na clients ni tofauti. So if you are there na unaweza taka hii gari, kuja na mechanic wako. Price ni 850. Kuja uone hii gari cha KCZ Isuzu ELF, gari ya tani 3 tani 4. My number 791790744 na tutafanya biashara.